Bi mkubwa, unajua mimi nilienda kwa Riziki. Riziki amenificha kabisa, yaani ameniambia pale yeye yupo kwa ajili ya kufanya kazi za ndani tu na hakuna lolote. Kwa nini Riziki ameamua kunificha hili?
Sijajua kwa nini kasema hivi, lakini Riziki tumemwozesha na tumemwezesha kama nilivyokuambia. Kwa nini tumemwozesha?
Yaani kiukweli Riziki kuna magumu anayopitia. Yeye mwenyewe sura yake inaonyesha kwamba ina nuru, ila atakuwa anaficha majambo katika moyo wake.
Sijakuelewa kivipi yani?
Nimemkuta analia pale mama, namuuliza mbona unalia? Ananiambia hamna kitu. Sasa sijui kinachomliza ni nini. Riziki pale sio sehemu sahihi alipokuwa.
Mimi kiukweli siwezi kukubali, siwezi kukataa. Nadhani unajua dada yako ni msiri sana, na mimi hakuniambia chochote. Tunachojua yuko kwa mumewe, kama kuna magumu anapitia Riziki mimi hajawahi kuniambia, na mimi sina ninachokijua. Najua yuko kwake, maisha yanaenda na hivi asemi tunajua maisha yanaenda tu vizuri. Hajawahi kunidokezea hata kidogo.
Na kama ni hiyo milioni 10 mama iliyobaki, mimi nitapambana ili mradi tumlipe ule jamaa, hayo mambo aepukane nayo. Bora arudi hapa akae, atafute mwanaume ambaye atakayempenda yeye mwenyewe.
Mimi kwanza mwanangu nishukuru kwanza umerudi, na nadhani inawezekana hata ungekuwepo mengine pia asingetokea, ila kwa kuwa wewe hukuwepo, ila kwa kuwa umerudi na haya umefika tu umeyaona, fuatilia itakavyokuwa, tuambizane, kwa sababu yako mengine hapo yalikuwa ndani ya uwezo wangu, mimi naweza nikayasimamia. Na kama ninavyosema hivyo, kama hiyo na hiyo pesa unasema milioni 10, sasa hizi tena sio milioni 10, kwa sababu toka ameolewa na muda alomtumia haiwezi kuwa, ila tunachotaka ipatikane pesa kwanza mkononi, alafu tunajua pale tunaingiaje.
Love oh money, love oh money, love oh money, ndo najiuliza. Nimekuwa mtumwa mapenzi, na vile mi sina lolote na kuepuka siwezi. Acha nivumilie, nilie, yote yatakwisha, labda sorry.
Samahani dada, naomba usipite kwanza hapa, maana nimedeki na maji ya sabuni, unaweza ukateleza.
Kilema kanipola magongo.
Samahani kwanza dada, naomba usipite hapa hivi utateleza. Hivi una akili timamu wewe? Kwa mimi nisiendelee kufanya mambo yangu nikae hapa nisubiri malize kudeki ndio nipite. Wewe unajikuta nani hapo kunipangia kwenye nyumba yangu? Unajikuta nani na kuuliza? Mimi sijui kwa hebu nipitie hapa. Mguu wangu.
Lakini dada, mimi nilikwambia usipite kwanza hapo.
Hebu kelele huko. Sijui unaongea kitu gani wakati ushaniumiza.
Nini huko? Wewe Riziki?
Baby, mguu wangu.
Babe. Vipi?
Babe, lakini mfanyakazi wako sijui alikuwa anataka kuniua.
Bado sijaelewa tatizo kwani nini?
Ananitegeshea mimi maji ya sabuni, anataka kuniua. Anipendi ninavyokuambia mfanyakazi wako. Anataka kuwa mimi niwe kilema kweli?
Sijamtegeshea maji, nimwambia asipite kwanza hapa, anafanya usafi.
Babe, mimi simtaki mfanyakazi. Naomba tu mfukuze aondoke. Simtaki kumwona hapa kwenye hii nyumba. Simtaki.
Jipe.
Halo shogangu. Uko wapi jamani na wewe? Nakusubiria muda wote mpaka nimechoka sasa.
Sawa, mimi nakuja. Kwani upo wapi?
Niko hapa barabarani, yani jua kali, nimechoka bana, wai.
Nisubiri hapo hapo, usiondoke.
Haya poa, nakusubiri. Kaka.
Jamani, mambo. Jamani, mambo. Sijui unanikumbuka au umeshanisahau? Okay, sawa. Mimi nadhani umenikumbuka bwana. Ila siku hiyo tulivyokutana hatukutambulishana majina nini kufahamiana. Mimi naitwa G, sijajua mwenzangu naitwa nani.
Mimi naona ungezungumza ulichonisimamishia.
Ah, okay sawa. Unaonekana una mambo mengi.
Jua lizamapo magharibi, naona kiza, sioni wa kunifariji na niumiza. Ifikapo alfajiri ndo miujiza, joto linapanda mwili najiuliza, na kama ningejua mapema yangetokea, labda zingerudi nyuma siku za kujitetea. Kesa nyani kapewa ngedere, bila kosa napiga kelele, pumba kachanganya na mchere.
Pokea hii utanicheki kwa muda wako.
Chumba kimoja mimi na yeye, ili kulilipa deni lile. Mnanionea, unankosea, ila yote ya familia. Aya, aya. Love oh money, love oh money, love oh money, love oh money.
Ah, babe, taratibu panauma.
Pole. Angekuvunja mguu yule unajua.
Yaani mwanamke yule kama mchawi humu ndani.
Kwani ilikuwaje?
Nilikuwa napita tu zangu mimi, kanimwagia sabuni. Mimi simtaki babe humu ndani. Mfukuza aondoke, mimi siwezi. Tu sijui ana nia gani na mimi, anataka sijui kunivunja miguu, mimi sitaki kwa kweli. Naomba tu mtoe babe.
Mpenzi wangu, yule hatuwezi kumfukuza hapa.
Babe, kwani tusiweze kumfukuza lakini? Kwani mnamng'ang'ania huyu msichana? Babe, mbona mnamjali sana? Yaani hujali chochote kuhusu mimi lakini yeye unamtetea. Au unamtaka?
Babe, mimi nimtake yule?
Sasa kwa nini unamng'ang'ania humo ndani? Mimi simtaki, nataka umfukuze aondoke.
Mpenzi wangu, yule yuko hapa kwa ajili ya kulipa deni.
Kulipa deni?
Ndiyo.
Deni la nini?
Abi, mimi nimefahamu kila kitu kuhusu Riziki. Kumbe Riziki ameolewa pale kwa ajili ya kulipa deni.
Kulipa deni? Ina maana alikuwa anadaiwa?
Alikuwa anadaiwa. Tena anadaiwa pesa nyingi sana kaka. Milioni 20.
Milioni 20? Mbona ni pesa nyingi sana hiyo? Alafu ilikuwaje mpaka amekopa pesa yote hiyo?
Kipindi cha bi mkubwa alichokuwa naumwa, walimpeleka hospitali. Kwa hiyo ndio ikapelekea hilo deni lote. Alivyofariki hospitali waliung'ang'ania mwili, wakawa hataki kuutoa mpaka alipe hilo deni. Kwa hiyo dogo alivyoona vile, afu kiangalia na familia yenyewe mwanangu hawaelewi, apecha lolo au sio bwana, dogo akaona akakope hizo pesa. Sasa alivyoshindwa kuzilipa, jamaa akaona ili nijilipe, amuoe yule bibie. Kwa hiyo ananichanganya sana kichango. Na alafu pia kibaki kinachoniumiza sana ni akili yangu. Anateseka sana kwenye ndoa yake mwanangu.
Milioni 20 pesa nyingi sana. Kwani mama hospitali alikaa muda gani?
Kaka, mama mkubwa ameniambia amekaa kama miezi 4. Na kutokana na madawa madawa nini sijui masuala ya vitanda sijui nini. Kwa hiyo imefika hiyo pesa ni kichango. Lakini Riziki adai pesa yote hiyo. Kwa sababu jamaa alijilipa, alienda kuuza nyumba ya Faza. Alipata kama milioni 10 hivi. Kwa hiyo sasa hivi anadaiwa milioni 10 nyingine. Kaka anatafakari sana. Naipata wapi hiyo pesa ili mradi nimtoe pale kwenye majanga. Yale ni majanga kaka.
Sasa Kibwendu, hiyo pesa yote unaipataje?
Yaani hapa mimi mwenyewe ndo nawaza, lakini nikiwa kama mwanaume abi nahitaji nimsaidie sister yangu. Yaani hiyo pesa lazima niipate. Ya. Siwezi kumwacha akiwa anateseka vile. Si unajua ndoa kaka ilivyo. Ya, nature kichangu. Lazima nipambane niipate hiyo pesa.
Najiuliza na kama ningejua mapema yangetokea, labda zingerudi nyuma siku za kujitetea. Kesa nikapewa
Yule mimi namdai milioni 10.
Milioni 10?
Ndio baby. Milioni 10. Na ndo sababu ya yeye kuwa hapa, ili afanye kazi aweze kulipa hizo hela.
Babe, ndo milioni 10? Sasa kama unaweza kutoa msaada kwa kiasi kikubwa hicho, umeshasaidia wangapi sasa? Yaani ikoje kwaje mpaka unamdai hiyo pesa?
Nisikilize mpenzi. Sio kwamba mimi nilitoka tu nikampa hizo hela. Yule alikuja hapa alikuwa na shida. Mamake alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo akaja kwangu nimsaidie hizo pesa ili niweze kufanya matibabu ya mama yake. Sasa matokeo yake kulipa imeshindikana. Kwa hiyo mimi nilichoona aje hapa afanye kazi ili niweze kufidia pesa yangu.
Babe, hiyo milioni 10 hawezi kulipa kwa kufanya usafi humu ndani. Milioni 10 ni pesa nyingi sana babe. Sasa nisikilize babe, hiyo milioni 10 atailipa kesho. Na hiyo kazi niachie mimi. Halo. Wewe rafiki yangu, mambo? Mzima? Jamani, sina jua niko na baba lakini. Wewe usiniambie. Wow, sawa rafiki yangu, sijali, nakuja sasa hivi. Sawa, naenda kujiandaa. Bye. Haya, poa. Babe, huyu rafiki yangu hapa hivi amenipigia nilikuwa naongea naye. Ameniomba nikamtembelee kwake yani. Leo tunaenda kunywa pombe na nilivyo miss babe yani. Wewe acha, tunaomba niende nikajiandaa haraka haraka niweze kwenda babe. Sawa baby, kwa hiyo naenda kujiandaa.
Ngoja kwanza.
Sasa babe nini lakini?
Lakini wewe si unaumwa?
Hapana baby, tayari mguu wangu ushapona. Yaani ushapona kabisa, yani niko sawa yani. Naweza kutembea.
Baada ya pombe?
Hapana baby, lakini niko sawa. Sawa kabisa mguu wangu uko sawa. Naweza hata kutembea. Ndio baby, kwa hiyo naenda kujiandaa hivi ni mwaya ananisubiria.
Love oh money, love oh money, love oh money, ndo najiuliza. Nimekuwa mtumwa, tumwa mapenzi, na vile mi sina lolote na kuepuka siwezi.
Wewe yatima maskini usiokuwa na haya wewe. Kumbe upo ndani kwa ajili ya kulipa deni. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Unaona hizi kazi za humu ndani? Mimi mwenyewe nazifiti. Naweza kufanya usafi wa humu ndani.
Usafi wa humu ndani hauwezi kufanya wewe ukaweza kulipa ile deni la milioni 10. Sasa naomba hivi, hiyo milioni 10 tunaitaka ulipe cash. Hiyo pesa nataka uilipe haraka sana, na ukishailipa hiyo hela nataka uondoke humu ndani. Nadhani utakuwa umeshanielewa.
Nimekuwa mtumwa, tumwa mapenzi, na vile mi sina lolote na kuepuka siwezi. Acha nivumilie, nilie, yote yatakwisha, labda sio riziki yangu. Da, kilema kanipola magongo, bila kosa na kula kipondo, ndoa ya mchongo na lamba kisogo, ndo inaniumiza. Twa abi jua lizamapo magharibi, naona kiza, sioni wa kunifariji na niumiza. Ifikapo alfajiri ndo miujiza, joto linapanda mwili najiuliza.